Naitwa Nata, ni mfanyabiashara mwenye maisha mazuri na familia bora. Kikubwa nilichobarikiwa ni mke mwenye subra, uvumilivu pamoja na hekima. Pale ambapo nimekosa, amekuwa na mimi bega kwa bega. Na hata siku moja hakuwahi kutaka vitu vyenye gharama kuliko hali yangu ya maisha. Siku moja mke wangu alisafiri kwenda kijijini kwao, ila baada ya kurudi, alirudi na mdada wa kazi. Kwa mtazamo alikuwa ni binti mwenye umri mdogo, pamoja na heshima na busara zikitawala katika nyuso zake. Tulianza kuchukua jukumu la kumlea mimi pamoja na mke wangu kama mtoto wetu wa kumzaa, na hatukumchukulia kama binti wa kazi. Maisha yalianza kusonga vizuri mpaka pale mke wangu alipopata safari ya kikazi kwenda mkoani Ruvuma, na hapo ndipo ushawishi ukaanza kutoka kwa dada wa kazi. Dada wa kazi mwenye hekima alianza kunilea kama mtoto mdogo, na pia alitaka kunipa haki yangu kama ambavyo mke wangu huwa anafanya. Mimi kama mwanaume sikuweza kuficha matamanio yangu kwake, kwa sababu mara nyingi wanaume huwa tunataka kuweka heshima kwa wanawake ambao wanajipendekeza na kujishobokesha mbele yetu. Huwa tukiwaacha inakuwa ni fedhea kubwa sana na tunaona kama tunapoteza wanaume wetu. Basi nikala. Ila cha ajabu mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kufungua dunia katika maisha ya dada wa kazi, katika ulimwengu wa masuala mazima ya kimapenzi. Dada wa kazi hakuwahi kuliwa na mtu mwingine yeyote, ila mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza. Kama unavyojua, nilitumia ustaarabu wangu na ujuzi wangu wote ili kuhakikisha dada wa kazi hawezi kupiga kelele, maana tusije tukasikiwa na majirani. Ikawa ndo mchezo wetu kila siku mpaka pale mke wangu aliporudi. Nilimwambia dada wa kazi tunahitaji kupunguza hii spidi ili mke wangu asije akagundua chochote ambacho kinaendelea kati yangu na wewe. Basi dada wa kazi aliweza kuniamini na tukaendelea na siri yetu ambayo tumeifanya kwa siku zote ambapo mke wangu hakuwepo. Cha ajabu, mke wangu akaanza kubadilika tangu amerudi safari yake. Akagoma kabisa kunipa haki yangu ya ndoa. Kila nikimgusa anasingizia kuwa amechoka na uchovu wa safari, hivyo nimwache akiwa tayari atanipa kile ambacho nastahiki kama siku zote alivyokuwa anafanya. Sikuweza kumlazimisha sana kwa sababu tayari nilishapata sehemu yangu murua ya kutoa kiu yangu ya maisha na kupata kiburudisho changu. Ikawa ndo mchezo wangu na dada wa kazi, tukipata nafasi huwa tunaibana na kupeana cha juu juu, kisha kila mtu anaendelea na mambo yake. Siku moja usiku nilimsikia mke wangu akiongea na dada wa kazi kuwa kesho itabidi tuamke asubuhi na mapema, tuwahi foleni ya kliniki kuchukua dawa, na huku akimsisitiza dada wa kazi kula vizuri na ale kwa wakati sahihi pamoja na kuzingatia kumeza dawa zake. Nilistuka sana kusikia hizo kauli na nilitaka kujua kwa undani kitu gani ambacho kinaendelea kati ya dada wa kazi pamoja na mke wangu. Hapo nikaanza kupata na mashaka pamoja na wasiwasi kuwa huenda dada wa kazi alikuwa ameathirika na mke wangu alikuwa anajua, au dada wa kazi alitaka kuniingiza kwenye mtego na kunipakazia baadhi ya kashfa, au huenda dada wa kazi alikuwa ni mtu ambaye anataka kunigawia virusi vyake ili wote tufanane hali. Sikuweza kupata majibu na sikuweza kumuuliza dada wa kazi kwa muda ule, wala kumvaa mke wangu na kuanza kumuuliza kitu gani ambacho kinaendelea kati yako na dada wa kazi, ama unanificha nini katika maisha ya dada wa kazi ambaye umemleta hapa nyumbani. Nilitamani kupiga kelele za mayowe huku nikimlaumu mke wangu kwa nini hakuniambia na huku ameleta tatizo nyumbani. Ila vyote sikuweza kuvithibitisha wala kuweka ujasiri mbele ya mke wangu. Nikajifanya kama sijasikia kitu na kupotezea. Kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, nilidhoofika sana kiakili pamoja na kimwili kutokana na msongo wa mawazo uliokuwa unanila ndani yangu, huku nikiwa nina hofu ya kumshirikisha mke wangu. Muda mwingine nikiwa natamani nimwambie, muda mwingine nilikuwa natamani nimwambie ukweli mke wangu, lakini muda mwingine akili huwa inaniambia ukimwambia ukweli mke wako basi utamkosa huyo mwanamke na hutaweza kupata furaha tena kwenye maisha yako. Kumbuka tayari kuna uwezekano kuwa wewe ni muathirika. Maisha yetu yalikuwa yanasonga namna hiyo, lakini huku mke wangu alikuwa hataki kushiriki na mimi chochote kile. Kadri siku zinavyozidi kwenda, hata nikimgusa anakuwa kama mbogo. Sikuweza kupata majibu kamili na huku nilikuwa nina wasiwasi. Je, mke wangu aliniletea bomu ili liniue ama alileta dada wa kazi ambaye ameathirika akitaka kugundua nini kwenye maisha yake? Nikaamua kuvunja ukimya na kurudi kwa dada wa kazi ili niweze kujua kwa undani kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Nikamfuata dada wa kazi na kumuuliza kwa hasira, nilikusikia ukizungumza na mke wangu kuhusiana na masuala mazima ya kudamka asubuhi ili muwahi kliniki. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ina maana umeathirika Ulikuja kwenye maisha yangu ili uweze kunipakazia magonjwa yako? Nilikuwa na hasira mpaka kutetemeka, ila dada wa kazi alionekana ni mtu ambaye hana wasiwasi wala hofu wala mashaka. Aliniambia ni wewe tu ambaye ulikuwa hujui, lakini mke wako anajua vizuri, na alisafiri kwa makusudi ili aone, je, wewe ni mwanaume unayejiheshimu au ni mshenzi kama wanaume wengine ambavyo wapo, na je, unajua mipaka ya maisha yako ikiwa wewe ni mwanaume ambaye umeoa? Nililia kwa uchungu sana na kusema kwa nini mke wangu ameamua kuniwekea kipimo cha maisha cha namna hii. Nililia kwa uchungu sana, kwa nini mke wangu ameamua kuniwekea kipimo cha maisha cha namna hii? Ni bora angeniweka wazi kuwa dada wa kazi ameathirika. Ila kwa wakati mwingine sikuweza kumlaumu sana mke wangu. Nilijilaumu mwenyewe kwa tamaa zangu, kwa nini sikuweza kumheshimu mke wangu na kumchukulia dada wa kazi kama binti ambaye tumemzaa sisi wenyewe. Nilisikitika kwa majonzi sana, ila dada wa kazi alionekana kufurahi na kuenjoy maisha yake, wala hakuwa na muda tena na mimi. Ilinibidi nivunje ukimya na nizungumze na mke wangu kwa ukweli na uwazi ili nijue nia yake thabiti ilikuwa ni ipi. Nikamweleza mke wangu chote kilichotokea. Akaniambia, kabla hujanieleza nilijua kitu gani ambacho kimetokea, na ndio maana tangu niliporudi sikuwa na nguvu ya kuendelea na wewe wala kufurahia kushiriki na wewe kwa chochote kile. Niliamua kukaa pembeni ili nikuache. Siku zote umekuwa ni mwanaume ambaye unaonyesha kujiheshimu na kujilinda. Nilitaka kuthibitisha, je, kweli wewe ni mwanaume? Hata wakati ambao mimi sipo, je, unaweza ukaishi na mwanamke yeyote pasipo kumtamani ama kupata vishawishi? Kama umekuwa na uwezo wa kutembea na binti wa kazi, vipi watoto zako hakuwazaa mwenyewe? Kwa maana hushindwi kutembea hata na watoto zako. Nilimlaumu mke wangu na kumwambia umevuka mipaka sana, kwa nini umefikia hatua ya kunichukulia mimi kama mnyama na sio mume wako? Mke wangu aliniambia, hiko ndo kipimo thabiti cha kukupima kama kweli wewe ni mwanaume. Tayari umeshapata maambukizi ya ukimwi, kwa hivyo nafikiri kuna jambo ambalo umejifunza kwenye maisha yako. Akaniambia kuna njia nyingi sana ambazo zinaweza kusababisha mimi na wewe tukaishi kwa pamoja pasipo kuambukizana hayo maradhi, ila tu unatakiwa kwenda hospitali na kufuata ushauri wa madaktari, na bila shaka nitakupeleka kwa sababu mimi sijaathirika. Haina maana kwamba niweze kukutenga kwenye maisha yako. Nitakupa ushirikiano, ila tu unatakiwa kuwa mwangalifu na kuwa mtulivu. Kama umekuwa na uwezo wa kutembea na dada wa kazi ukapata maradhi, basi ukiwa mwanaume ambaye zipu yako haifungi, unaweza ukapoteza maisha yako na kufupisha siku zako za kuishi. Kitu pekee ambacho napenda kuwahusia wanaume wenzangu ni kwamba sio kila kitu ambacho unakiona mbele yako ni lazima ukile. Vingine vinaletwa kwa ajili ya mitego na kupima uvumilivu wako, kama ambavyo mimi amenikuta. Dada wa kazi amenipa virusi kutokana na fumbo la mke wangu.
Na hapo ndipo nilipojifunza kuhusiana na wanawake. Wanawake ni watu ambao wako tayari kukuletea tatizo lolote ili mradi kupima uaminifu wako. Njia aliyoitumia mwanamke wangu kupima uaminifu wangu sio sahihi, kwani mwanaume yoyote ambaye amekamilika ana uwezo wa kutembea na mwanamke yoyote ambaye atamuona mbele yake, na si rahisi kujizuia pindi ambapo hauko karibu na mwanamke wako. Mke wangu ni mtu ambaye naishi naye kwa tahadhari sana, kwa sababu kama alikuwa na uwezo wa kuniletea mdada wa kazi akiwa ameathirika na akanificha, basi ana uwezo wa kunifanyia jambo lingine lolote ambalo ni la hatari zaidi. Licha ya kuwa maisha yetu yanaendelea, lakini bado mimi kama binadamu ni mtu ambaye nina hofu, nina wasiwasi na nina mashaka, kwa sababu sijui kitu gani ambacho mwanamke wangu anakipanga. Natamani nimwambie kuwa sikuamini wala sina uhuru wa kukaa na wewe, lakini nashindwa kwa sababu tayari nimeshaathirika na hakuna mwanamke mwingine yoyote anayeweza kunikubali nikiwa na hivi virusi.